Nyanja TV habari. Kwa majina?
Jina langu naitwa Enoch Justini Mgogo.
Wewe ni Mgogo. Bwana Mgogo ni mtu ambaye anatumia chakula gani cha asili?
Chakula cha asili huwa tunapenda sana ugali wa uwele pamoja na mlenda. Ni chakula cha asili cha Dodoma.
Ni chakula cha asili. Na mazao ambayo watu Wagogo wanalima ni mazao ya aina gani kwa ajili ya chakula cha kujikimu kimaisha?
Zao linalolimwa hapa Dodoma ni zao la zabibu, linalimwa karanga kwa wingi, unalimwa na uwele, unalimwa hata hiyo na mtama. Mahindi yanalimwa lakini haya baadhi chache sana.
Na ngoma ya asili kabisa ya Mgogo ni ngoma inaitwaje? Ngoma asilia ya Mgogo ya utamaduni.
Ngoma asilia ya mtamaduni ya Dodoma hapa inaitwa Nindo. Hapa inapigwa kwa ngoma, halafu wengine wanaume wanafunga vitu kama vile.
Inapigwa kwa staili gani? Sema tutangaze utamaduni wa Mtanzania.
Sawa.
Sasa wewe kama kijana wa Kigogo, bwana, pombe halisi ya Mgogo ni ipi?
Eh,
Ile asili ya kienyeji.
ni pombe halisi kabisa ya Kigogo ni ile ya mtama wa uwele.
Inapikwaje?
Ile inapikwa, wanaanza kwanza, wanachukua pumba na ukoko. Ukichukua pumba na ukoko unaviloweka, vinakaa kama siku 4. Ikishachachuka, unakuja kuchukua chungu, unaweka ile pumba ambayo na ukoko ambayo ulikuwa ushaloweka, unachukua nani chungu unaweka, unabandika, ina maana inaiva hadi inatokota, inakuwa kama rojo fulani hivi, sio tena maji ambayo nyepesi, inakuwa yani uji mzito. Ule uji mzito unauipua, ukishauipua unauacha unapumzika, unakaa kwa siku 2, unapoa. Ukiwa umepoa huku unatengeneza, kuna mtama fulani waga wanauotesha unaita nani kimela. Sasa kile kimela ukishakikausha, ina maana kwamba ule unga unasaga, ule unga unakuwa unaweka kwenye nini, ile pumba ambayo ulikuwa umeshaichemsha. Kwa hiyo unaweka ndani ya siku 2, ushaelewa. Kawaida ni siku 2, ila sasa hivi watu wanaharakisha, kwa wanafanya siku moja.
Olina tadeiva yenyu wakulonge maula sigenyu gala bamuza. Olina tadeiva yenyu wakulonga maula sigenyu gala bamuza. Mlechenye mlecheni bene nyono ninalusa. Jema lumbi genyu mwinole mboga lumbo la kitonga.
Safi sana.
Mimi naitwa kwa majina ni Job Samson Laibo. Chifu wetu wa Dodoma anaitwa Mazengo, Mazengo Charula. Kwa hiyo
Hakuwa na wafuasi wake wengine, machifu wenzake pia, au ndio chifu wa kwanza kabisa ndio huyo?
chifu wa kwanza kabisa ni mzee Mazengo mwenyewe alishafariki. Huyo.
Ndugu zetu Wagogo, mtoto wa Kigogo akitaka kuolewa, binti akitaka kuolewa, mnafanyaje? Utaratibu gani mnautumia?
Mwanangu neanza sakatolwe. Ani mwanangu neanza sakatolwa. Mucha mwanangu biteke bate ndoa ono amele zimali ninga ndiziche. Ono amele zimali nali analizika. Odumu lizika ni wamkombola mwanangu biteka tolwe kalanje lizenjele. Ulalanga lizenjele nani onong'ole bao kongulilambo ngali nolya.
Aha. Kwa Kiswahili sasa unasema, kwa Kiswahili wasemaje hapo?
Kwa Kiswahili nasema hivi, mwanangu nenda kaolewe, nenda ukakae vizuri na mme wako. Mkipendana na mme wako na mimi nikija mtanipa msaada wowote, mtanisaidia.
Aha, ndio jinsi ya kuomba mahali. Kwa hiyo mahali hauombi moja kwa moja, unaomba kwa style hiyo.
Mlombe mali kwanza wamlewa mele.
Aha.
Wala mele mali wona ndamkombola.
Aha. Hapo anasemaje Lasi? Hebu tuambie. Ongea na wewe.
Hapo anasema hivi kwamba mali lazima atoe ili ndio mtoto aende kwake. Kwamba mimi niko radhi bila chenga, mimi ni mgogo, kwamba mbona jikubali. Huyu ni mama ambao ni yupo hapa sokoni, Majengo sokoni. Ipo sahihi vizuri. Alichoongea ni kigogo kizuri sana. Ila alichosema yeye kwamba hawezi kumruhusu mtoto aende kwa mwanaume mpaka apewe mali ndo wa organize, ila yule mwanamke mtoto wake amtunze mwanamume wake, wakae vizuri kwa usalama, wasipigane na kusiwe na ugomvi.
Dodoma kuna mazuri. Dodoma kuna mazuri, tumeona mazuri mengi Dodoma. Tumeona kuna viazi vya yani vikubwa sana. Mgogo kama huu hapo kwa kweli tunauona Kigoma pamoja na Dodoma. Jamani, hongereni sana watu wa Dodoma. Dodoma yote. Asante sana. Tunaona furaha. Wa Tanzania, tuko leo mkoa wa Dodoma ambapo tumefika katika soko kuu la Dodoma ambapo tumekuta vitu vingi sana, vitu vya asili vingi sana, kuna matunda tofauti tofauti, lakini pia tumeongea na wenyeji wa mkoa wa Dodoma ambapo tumeweza kuongea mambo mengi kuhusiana na mila na desturi za makabila yetu Tanzania kwa ujumla. Mimi naitwa Laurent William, Nyanja TV, nikiripoti kutoka mkoani Dodoma. Asante sana.